Mgeni wetu amepata kufika na nafurahia tena sana, ni mchungaji anajulikana kama Bwana Godfrey Migwi. Karibu tena sana kutoka kanisa la House of Hope Kayole.
House of Hope Kayole. Yeah.
Pastor Migwi, karibu tena sana katika kipindi.
Asante sana.
Tangu wakati ule tulikuwa pamoja, umekuwa salama na washirika?
Mimi niko sawa kabisa. Tuko sawa, bado tunahubiri.
Amen. Na tumefurahi kusikia hivyo.
Asante sana.
Katika kipindi siku ya leo, mchungaji, tunazungumzia majina. Je, majina yana nguvu? Tuanzie hapo.
Yeah. Majina yana nguvu na sio nguvu, nguvu zaidi.
Majina yana nguvu na sio nguvu.
Na sio nguvu tu, nguvu zaidi.
Kwa nini mchungaji utasema hivyo?
Kwa sababu kama sisi kujua mtu unamjua kwa jina yake.
Ndio.
Unajua mtu kwanza na sura yake na jina. Na jina hata ukiangalia katika Biblia, kwa sababu tunatakanga sana kuingilia katika Biblia wakati tunaongea mambo ya kiroho.
Ndio.
Ukiangalia ule mtoto alizaliwa kama Yohana, Mungu ndiye alimpatia jina yake.
Ndio.
Aliambia Zakaria wakati aliingia pale ndani ataitwa hili jina. Na kuna majina walikuwa wamepanga wataita ule mtoto Yohana, but kwa sababu Mungu alikuwa ameamua jina lake ni Yohana kwa sababu ya ile kazi iko mbele yake, Mungu akamwambia Zakaria, kwa sababu umekuwa na tashwishi, ataitwa Yohana wakati huyo mtoto atazaliwa, kwa sababu hawakuwa wanazaa. Na ukienda pale hautaongea ili usiweze kupeana majina mengine. Utaongea tu wakati ile siku ule mtoto atazaliwa, kwa sababu Mungu hakuwa anataka ule mtoto achanganywe na majina mengine. Kama pia ni mtoto Yesu mwenye alituokoa kulingana na dini yetu na venye tunaamini, ile jina pia alipewa na malaika.
Ndio.
Mariamu aliambiwa ataitwa Yesu. Kwa nini Mungu anapatia watu wake wenye anapenda majina yenye yanafaa, majina yenye yako na meaning mzuri? So Biblia tunafaa kumuiga Mungu, tunafaa kumuiga Yesu. Kwa hivyo tusipatie watoto tu majina kwa sababu umesikia jina mtu ameitwa fulani. Tunasikia jina la Kiamerika, jina la Kiyahudi, jina, na hujui meaning yake. Kwa sababu kila jina ni liko na meaning yake. Kuna meaning mbaya na hatujui kwa sababu hatuja translate lile jina. So wakati unaita mtoto wako, angalia lile jina na ujue meaning yake. Kwa sababu kuna hata wataalamu wale wanajua mambo ya majina sana wanasema hata ukiita mtoto jina kubwa lenye meaning yake ni mbaya, kwanza anaanza na stress wakati anaandika lile jina. Kwa akili yake unamweka stress kuliandika. Na unajua jambo la kwanza kufunzwa katika shule, unafunzwa jina lako.
Ndio.
Na kama ni nzito, ni refu, halielewi, anakuwa na stress mwanzo kwa shule kuliandika, kulitamka.
Ehe. Ehe.
Hata watu wengine wanalitamka kwa, yani inakuwa ni stressing.
Ehe. Ehe.
So ni vizuri kuita mtoto jina linaeleweka, jina sweet, jina nzuri, hata yeye anakuwa proud. Yeah. Kwa hivyo jina liko na nguvu sana
Liko na nguvu na liko na nguvu zaidi.
zaidi.
Na pale ambapo unasema mchungaji, jina liko na nguvu na liko na nguvu zaidi. Kwa hivyo sitakuwa ninakosea nikipata kusema kwamba ile jina unaita mtoto yako ina shape kesho yake, ina shape destiny yake.
Inakuwa hivyo.
Ehe.
Kwanza hapo tumesema stress za kwanza zinaanza pale akiwa tu darasa la kwanza kule nursery, wakati anajaribu kuliandika, unajua anachoka, anakuwa na stress, wengine wanamcheka, jina inakaa kobo kobo. So anaanza na stress pale. Akianza hivyo anakosa kujipenda, anakosa kufurahia kwa lile jina ameitwa, kwa sababu umemuita, kwa sababu sijui kuna mtu yao alikuwa anaitwa lile jina, lakini ule mwenye nao walikuwa wamemuita ilikuwa na meaning yake. Labda wale walikuwa wanazaliwa pale walikuwa wanakufa. So wakamuita jina ya mnyama, labda wakamuita Watho for example, kwa sababu zamani kuna utamaduni mwingi. Mtoto akizaliwa kama kwetu nilikuwa naona hivyo. Mzazi akizaa watoto, unazaa wa kwanza anakufa, unazaa wa pili anakufa, ama watatu. Sasa walikuwa wanaamini ukimuita jina ya mnyama, aidha umuite jina ya ndege fulani, jina ya mnyama fulani kutoka msituni, hata kufa.
Mnyama fulani.
Ni kwa sababu ati maroho hayatajua ni binadamu, yatajua ni mnyama.
Mnyama.
So ule mtoto unamuita jina ya mnyama, ataiga ile tabia, kwa sababu lile jina liko na nguvu zake. Kuna spirit zinaandamana na hii hata hiyo majina na mambo mingi sana ya utamaduni.
Ndio.
So ile nguvu ya jina itafuata huyu mtoto, kwa sababu kazi ya simba tunaijua, kazi ya nyoka tunaijua. Kwa sababu ukiita mtoto ule nyoka, umuite jina kama lile, ile tu itaandamana, kwa sababu inajua kuna jina letu pale. So itaenda kwa lile na atajaribu kufanya kama ule mnyama umemuita.
Aha.
So ni vizuri unaangalia ili mtoto wako akae laini.
Aha.
Muite. Ukiangalia katika Biblia kuna mama alikuwa anaitwa Naomi, na ilisemekana Naomi linamaanisha kitu sweet, something sweet. So Wakati alienda pale mambo yaliharibika, wakamuita Naomi tena, wakamwambia msiniite Naomi, sasa muniite Mara, kumaanisha mambo yale nilikuwa nayo masweet, kwa sababu alikuwa anaishi maisha mazuri.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na mume amekufa, watoto wamekufa, ama wamebaki tu na Ruth.
Mm. Mm.
Akamwambia sasa mambo yangu yamebadilika, muniite Mara, kumaanisha kitu baya, kitu yenye sio sweet.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Sio sweet.
Kwa hivyo ni kumaanisha hata yeye anaelewa mkiniita sweet na mambo yameharibika haiambatani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo venye umeitwa ile mambo inaambatana na wewe.
Mhm. Inaambatana na maisha yako.
Yes.
Aha. Na basi mchungaji, nipate kusikia kutoka kwako vile ambavyo imekuwa tangu enzi za kitambo. Tangu enzi za kitambo unapata wale ambao walikuwa katika familia ama watu wa familia, unapata baba atakuita jina ya huka, ama kama ni msichana utapata baba yako anakuita jina ya nyanya yako, na inakuwa sasa ni tamaduni. Kuita mtu katika jina ambayo inaambatana na kitamaduni ni makosa?
Si makosa, lakini kitamaduni yenye haipelekani na your faith haifai, na imani yako, ile imani uko nayo ya Mungu.
Mhm. Mm. Ehe. Na imani yako. Ndio. Mhm.
Unajua zamani kulikuwa na mambo mingi sana, na kuna mambo mengine hata utamaduni mwingine tunauacha sasa kwa sababu umepitwa na wakati.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa wakati tupo ni wakati yenye hatufai kufuata mambo mengine ya tamaduni sana.
Mm.
So mi sitasema mwenye anafuata utamaduni asifuate, but kwa sababu nimekaa kwa kanisa kama miaka 20 nikihudumu, nimepata watu wengi sana wameteseka kwa sababu ya hiyo majina.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata mtu kwa sababu aliitwa jina ya guka yake, na guka yake alikuwa labda mwizi.
Aha. Aha.
Unaona ile mambo inafuatana.
Ehe.
Hata katika Biblia inasema nitafuata generation ya kwanza, ya pili na kuadhibu mpaka the fourth generation.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So kama guka yako alikuwa mwizi na wewe umeitwa tu lile jina ya wizi, ama ile jina ilikuwa inaambatana na yeye, ni rahisi sana ile mambo na wewe ya kufuate.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kuna magonjwa unasikia inaambatana na hiyo majina.
Ehe.
Labda baba yake ama guka yake ama shosho yake alikuwa na ugonjwa fulani na ndio ilikuwa inamwangamiza, na hata akipelekwa hospitali hiyo magonjwa, hata ukipeleka hospitali au daktari wanakuambia hiyo ujuzi yao hawana, ama wanaweza kosa wakuambie enda sasa utatue hiyo mashida kwa kifamilia.
Mm. Mm. Wanakupatia dawa lakini huponi. Mm. Mhm.
Kuna madaktari, kuna mahali wanafika mwisho, wanakuambia hapa sasa hii shida hatuyajui kwa sababu kwa uwezo wetu tumejaribu kukupatia madawa haujapona.
Mhm. Tumeshindwa.
So kuna shida labda kwa kifamilia, hata madaktari wanajua hivyo.
Ehe. Mhm.
Sasa ile mambo inafuatana kulingana na utamaduni, kulingana na ile majina labda mtu ameitwa, kulingana na ni generation curses zinafuatana na majina.
Mhm. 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 Mhm.
So ni vizuri ukizaa mtoto na diposa, ni vizuri unampeleka kama wewe ni Mkristo, mpeleke kwa kanisa, huyo mtoto apokelewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna ile ceremony ya kupokea mtoto inaitwa dedication.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati anapewa ile jina, anaombewa, na ile mambo ya generation inakomeshwa isifuate ule mtoto, kwa sababu ukimzaa tu hivyo kwa sababu amekuja duniani, kama babake alikuwa mtu wa kupenda skati, hii jambo ni rahisi sana ifuate huyu.
Mhm. Mm. Amen. Amen. Mm. Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Kama ilikuwa tu ni tamani mwizi, hii itamfuata kwa sababu ya jina na utamaduni huo.
Uh-huh. Uh-huh.
So kama unataka kufuata utamaduni ufuate, but kuna disadvantages za kufuata huo utamaduni mwingine yenye umepitwa na wakati.
Uh-huh. Mhm. Okay. Okay. Nilikuwa nataka tupate kuwaeleza wale wazazi ambao wako pale nyumbani na wapate kujua, je, utafanya nini ili uweze kupatia mtoto wako jina ambalo litaenda na kumsaidia na kuwa baraka kwake bali si kumdhuru. Mm.
So kwanza niingie hapo, nataka tuingie tu kwa upande wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye kio yetu hasa tukitaka kukaa maisha mazuri katika duniani, na neno lake venye limesema.
Aha. Mm, aha. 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 Ndio.
Ukiangalia yeye, nimetaja Yesu Kristo, yeye ndiye alimpatia jina.
Mm. Ndio. Aha.
Nikataja Yohana Mbatizaji, pia yeye ndiye alimpatia jina.
Mbatizaji. Ehe. Ndio.
Ibrahim wakati alikuwa anataka kubarikiwa, kwa sababu baba ya Ibrahimu alikuwa anaitwa Tera, na Tera walikuwa wanaabudu miungu mingine.
Aha. Aha. Aha.
Tamaduni yao ilikuwa kuabudu miungu, hata walikuwa matajiri kwa kuuza ile miungu.
Ilikuwa. Mhm.
Tera, ukisoma Biblia hata Korani iko hiyo maneno.
Mhm. Mm. Mhm.
Na wakati Ibrahim Mungu alitaka kumbariki kwa sababu aliona kule kuna mambo mingi sana, lakini huyu mtu ni baraka, anaweza barikiwa, anaweza barikika, naweza mchagua.
Mhm. Mm. Mm.
Nitafanya nini?
Mm.
Kwanza nimtoe kwao ili abarikiwe.
Mhm.
So Ibrahim akaambiwa na Mungu, Lazima uhame kwenu uende mahali nitakuonyesha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tena akambadilisha jina, akamuita Abraham.
Ndio.
Alikuwa anaitwa Abraham, akamuita Abraham, kumaanisha atabarikiwa.
Mm. Mhm.
Hana mtoto, lakini lile jina ameitwa atakuwa father.
Aha. Aha.
Jina Abraham ni kumaanisha father, atakuwa father of all nations.
Aha. Aha. Of many nations.
Yes, na hivyo ndivyo iko hata siku ya leo, kwa sababu alikubali kutoka kwao kwa ile utamaduni wa baba yake, akaingia kwa utamaduni wa Mungu.
Ehe. Aha. Ndio. Aha.
So sisemi mtu asifuate utamaduni wao akitaka, kwa sababu maisha ni ya mtu, uchague.
Aha. Ndio. Ndio. Ni ya mtu. Mm. Mhm.
But kama unataka kubarikiwa na Mungu, kuna mambo ingine utaacha.
Mm. Mhm.
Hata Kenya, hata Afrika.
Mm.
Tusiseme ati lazima tukae Afrika, sijui lazima tu, kwani inatusaidia jina Afrika inatusaidia na nini?
Ati tamaduni. Ehe.
Utamaduni unatusaidia namna gani?
Ni kweli.
So usifutwe, uwe tuwe tunasoma baba zetu wenye walikuwa wanafanya ili tujifunze.
Aha. Aha. Aha.
But kuna mambo mengine tutaacha yenye inakatazwa kwanza na constitution, yenye inakatazwa na neno la Mungu, lazima tuyaache ili tuungane na Mungu.
Aha. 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 Wow.
Kwa hivyo utamaduni ule haushikani na Mungu, tuache.
Aha.
So ukiangalia mtu kama Abigail, kuna mume wake alikuwa anaitwa, jina inapotea kidogo, lakini alikuwa anamaanisha fala, yani sijui nitatumia jina gani, mjinga.
Aha. Aha. Mm. Eh, eh, ehe. Ehe. Yule bwana yake.
Ule bwana yake jina yake inapotea tu kidogo, na karibu auawe na Daudi.
Ehe. Ehe. Na Daudi. Ehe.
Kwa nini?
Ehe.
Mke ndiye alienda kumtetea, akaenda akamwambia wachana na mume wangu, ameitwa jina hili na linafuatana na venye umeona amefanya ujinga, ni jina tu, hana shida ingine.
Ehe. Ehe. Ni kuma linaambatana na matendo yake. Ehe.
Mimi namjua ni wangu, tunalala pamoja, lakini jina lake lenye ameitwa na mama yake liko na shida, so wachana naye, usimue.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Usimuue.
Daudi hakumuua, lakini ule jamaa aliuawa na Mungu.
Ehe. Eh.
Mungu ndiye alimuua, na akachukua ule mke, na Daudi akachukua ule mke alikuwa anaitwa Abigail, akawa mke wa Daudi kama watatu hivi.
Okay. Ehe. Ehe. Ndio. Okay.
So unaona lile jina lilisumbua ule jamaa, hakuwa anajua.
Aha. Aha.
Aliuawa na Mungu kwa sababu ya jina.
Aha.
Daudi angemuua kwa sababu ya jina, kwa sababu Daudi alikuwa amesaidia watu wake wakiwa kwa kichaka, wale walikuwa wanamlishia kondoo, akawasaidia.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
So kutumana na yeye arudishe mkono, usaidizi, kaongea baya, akaongea matope, kwa sababu jina yake ilikuwa tu mtu wa malingo, mtu mpumbavu, mtu mjinga.
Usaidizi. Akaongea mbaya. Ehe. Ehe. Eh.
Karibu Mungu ndiye alimuua na akapeana mke wake kwa Daudi, kwa sababu jina lilikuwa linamsumbua.
Ehe. Eh, ehe. Ehe.
Ukiangalia mtu kama Jabezu, alizaliwa na shida, jina mama yake akamuita Jabezu.
Ehe. Ehe.
Naye wakati aliona hii jina linanitorment, linanifinyilia, akaenda mbele za Mungu akaomba, Mungu naomba unibadilishie hili jina, na kama hutaliondoa niite mubarikiwa.
Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Na yeye akabarikiwa kuanzia siku ile wakati aliomba Mungu.
Ehe. Ehe.
Mama aliniita Jabezu kumaanisha shida, nilizaliwa na shida, mtu mwenye sio favored, mtu mwenye sio blessed.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Akajiita mimi ni mbarikiwa na Mungu, naomba unibadilishie maisha.
Ehe.
Biblia inasema aliheshimika kuliko wana wao wote, wale walikuwa wanafuata utamaduni, walikuwa wanasema sijui.
Aha. Aha.
So ile swali umeniuliza, wazazi watafanya nini?
Mhm. Mhm.
Kama lazima umuite lile jina la kitamaduni, pelekea huyu mtoto, kwa sababu mtoto anabatizwa, anakuwa dedicated, aende, hata kama ataitwa tu lile jina.
Mhm. Ndio.
Lile jina kama liko na nguvu, mambo ya kiroho hufanyiwa kiroho. So aepelekwe kwa kanisa, aombewe na aitwe mubarikiwa kwa kanisa.
Mhm.
Hata kama ni ile jina tu ni lazima aitwe, nguvu yake.
Mhm.
Unajua ile ile nyuki ikitolewa ile kitu yake kali, haina ukali tena.
Mhm. Ehe. Ndio.
Kitu yoyote, hata nyoka wale wabaya wako na sumu, ikatolewa sumu haina sumu.
Ikatolewa sumu.
So kama ni lazima aitwe lile jina,
Ni kweli. Apelekwe kanisani.
apelekwe
Ile nguvu inaambatana na ile jina inatolewa.
na ile jina na ile mambo ya generation na ile mambo ya kazi yaondolewe yote kwa jina.
Ehe. Kwa jina la Yesu.
Si, nimesema mmoja ameitwa Makao akasema ni mtu wa ni vita, amesema pale nchi na akasema ni vita.
Eh. Pale Chemtani ameambia Maureen anaitwa Makao na Makao ni vita. Eh.
Unaweza angalia kama angemuuliza na kwako unakaa na amani, unaweza pata labda anakaa vita huko, mke labda akai na amani, watu wao labda wanagombana na yeye ana shida, lakini lile jina labda liko na ile nguvu yake.
Ehe. Aha. Aha.
So ni vizuri tuangalie, na kama ameitwa lile jina na ni mtu mzima, kwa wale wamempokea Yesu, mambo yote ya kale yameisha.
Mhm. Mhm.
So hata kama umeitwa jina na lilikuwa linakuudhi na umeokoka, hakuna dhabihu nyingine inahitajika.
Amen. Mhm. Mhm. Mhm.
Ile dhabihu ya kuokoka na kumpenda Mungu, ile dhabihu ni tosha, kwa sababu mambo yote ya kale yameondoka.
Mhm. Mhm. Ehe.
Lakini ni vizuri saa zingine unajiita mubarikiwa, favored, mtu mwenye ataheshimiwa.
Mhm. Amen.
Yes.
Amen. Nilikuwa ninaenda hapo mchungaji, kwa sababu nilikuwa nataka nijue kama vile Makao amesema jina yake ni vita. Na labda unaweza pata kwa maisha yake yeye ni mtu wa hasira, ni mtu wa kugombana na mambo kama yale.
Ameishi tu vita. Exactly.
Mimi jina langu ambalo nimepewa la familia ni Munyua.
Munywa ni mtu wa mvinyo.
Ni mvinyo. Ni kuweka tu.
Ni mtu wa kuteremsha tu.
Na ndio imeleta shida katika Kenya sasa.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu siko pale. Lakini unapata mtu akaitwa jina kama ile. Kama sasa mimi nimeitwa Munywa, na Munywa ni mtu ambaye anakunywa. Ile jina kama inanisumbua na inanifuata, na unaona mtu kama mimi labda ninatatizika katika unywaji labda wa pombe na mambo kama yale, nitafanya nini ili ile jina ambayo niliitwa na wazazi wangu na ndio niko nayo na inanisumbua, yale mambo ninafanya inaambatana na ile jina, ili jina ama yale nguvu yaweze kuisha, ile jina iwache kunisumbua, nitafanya nini mchungaji?
Ile utafanya ni venye nimetaja ya kwanza, kwa yule mtu ameokoka, ile ni step ya nzuri sana, na ile mambo yote yamepita.
Ya kwanza. Amen.
Na kama labda unajua wokovu ni kuitwa na kusikia unataka, uko na yule mwito na unataka kumtumikia Mungu.
Amen.
Nimesema kama ni mtoto mdogo unaweza mpeleka kwa kanisa, aende apokelewe, aombewe, ile ukali ya jina iondolewe.
Ndio. Ndio.
Na kama ni mtu mzima anaweza hata yeye kujitabiria. Unajua kuna nguvu katika ulimi wako.
Ni kweli.
Wakati hata kama si unamwona Jabezu, huyo amejipeleka mbele za Bwana.
Mhm.
Amejua mamake kulikuwa na shida, akamuita jina kwa sababu aliteseka. Mama labda hata alikuzaa bila kupenda.
Mhm. Mm.
Labda alijaribu hata kukutoa ukakataa.
Aha.
So akakuita kwa kukasirika jina yoyote, ukakuja katika duniani. Na ndio unaona kuna watu wanateseka sana katika maisha.
Aha. Aha.
Hakuna jambo anafanya linafaulu. Unajaribu lile, unajaribu lile. Lakini mama yako wakati alikuzaa alikulaani kwa hata nilijaribu kukatoa akakataa.
Mhm. Aha.
Wacha akakuja tu, lakini akakaita jina tu. Labda walikuwa wamegombana na mama yake, akasema hata sitamuita jina hili la mama. Naye mama yake yule sasa shosho yako anakukasirikia kwa sababu ulizaliwa, kulikuwa labda na magombano, vita, mambo kama hayo.
Mhm. Aha. Labda. Aha.
So wakati umekuja katika dunia ni mtu rejected, kwa sababu ulikuwa tu rejected ukiwa katika tumbo, uko na ile spirit of rejection.
Mhm. Mhm.
So umeitwa jina pia linaambatana na labda that rejection, ama ulitafutiliwa jina hata yeye hajui alikuita namna gani.
Mhm. Aha.
So katika maisha unajaribu, hauna favor, hakuna mahali unaweza enda ukubalike.
Mhm.
Hata kwa hoteli unaweza enda ukae na nikununua unanunua, lakini hauna mtu wa kukuuzia kwa sababu watu unaona wanauziwa wengine, lakini wewe unapachwa pale.
Mhm. Mhm.
Lazima uitane na upembelezane kwa sababu uko na that kukataliwa kila mahali.
Aha. Aha.
So ni vizuri unajiita kama Jabezu, useme mimi ni mbarikiwa.
Mhm. Mhm.
Enda mbele za Bwana kuomba kuna nguvu, hata kufunga ukiweza kuna nguvu yake.
Mhm. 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 Mhm.
Unasema mimi jina langu nimelitakaza, ninaliosha na damu ya Yesu Kristo, na nimekubali, nimebarikiwa.
Mhm. Amen. Amen.
Na unaamini mambo ya Mungu inatendeka kwa kuamini.
Amen. Ah.
Kwa sababu Ibrahimu wakati ameitwa na akabadilishwa jina ile yenye alikuwa ameitwa na baba yake, ni kuamini aliamini, alikuwa anafuata Mungu na hawakuwa wameonana.
Mhm. Mhm.
Ni kuamini kwa sababu anaamini ule Mungu ameniita anaweza kufanya yale. So wakati umeitwa inuka, wewe fuata tu Mungu.
Mhm. Mhm.
Hakuwa anafuata Mungu akijua, akionyeshwa mahali anaenda.
Mhm.
Alimfuata bila kuonyeshwa. That faith.
Ndio.
Unafuata Mungu na hujui anakupeleka wapi. So ukiamini jina langu limebarikiwa, hata kama niliitwa huyo mvinyo venye umesema, hata kama nimeitwa nani, hata kama nimeitwa kukataliwa, ninaamini sasa nimebarikiwa.
Mhm. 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 Amen.
Na unasonga mbele na lile jina tu kwa imani, na Mungu atakubariki.
Mhm. Amen. Amen. Nataka urudie pale mahali ambapo ulisema mchungaji, Abrahamu alipoitwa na Mungu alikuwa anaitwa Abram. Ndio kabla abadilishe jina aitwe Abraham. Na kabla abadilishe jina aliambiwa atoke kwa watu wao, aanze kufuata mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kuna wale wazazi wako pale nyumbani, labda wanafuata njia za kitamaduni kabisa na hawajui njia za kitamaduni ziko na advantages na pia ziko na disadvantages, ziko na madhara yake, kwa sababu unapata labda mtoto wako anafaa kuwa amebarikiwa, lakini unamzuia kwa sababu ya yale mambo ya tamaduni unafuata.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Pale nataka uangalie ile kamera iko mbele yako, uweze kuzungumzia wazazi wapate kujua kwamba kufuata mapenzi ya Mungu kuliko kufuata hizi njia za tamaduni ziko na nguvu zaidi na ziko na baraka hata na kwa wale watoto ambao wamepata kubarikiwa nao katika familia ya mchungaji.
Ni kweli. Ni kweli.
Alafu unaweza chukua dakika moja labda uwaombee tu kwa majina waweze kubarikiwa, wale ambao wanaona hawajabarikiwa, wale ambao wanaona hawana nguvu wapate nguvu, wale wanasikia wamekataliwa wakubalike.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Haya, mzazi, mtazamaji, nataka tu kukwambia tena, jina liko na nguvu. Kwa wale wamebeba mimba wanataka kuzaa watoto, tafuta jina nzuri na huyo mtoto muite jina lenye, hata kama utamuita jina la mama yako la kukaa mara nani, ni vizuri kwanza akifikisha zile siku zinafaa, unampeleka kanisani, anabatizwa, anakuwa dedicated, anabarikiwa na wazee wa kanisa, na ni ya maana sana. Na tena kwa yule wewe unaona hili jina linakutorment, linakufinyilia, linakurudisha nyuma, ile jina umeitwa, Kuna watu wamewahi jibadilisha hata majina, na hata constitution, Bwana Munywa, imekubali ubadilishe jina yako. So ukiona jina linakukataa unaweza libadilisha, unaenda tu kwa, hata kama iko kwa kitambulisho, unaenda unatafuta wakili, kuna mambo yale inafanyika kwa constitution kwa njia ya sheria, na unaweza libadilisha ukiona ni vizuri kujibadilisha. Na ukiona sio vizuri, ni vizuri uchukue hiyo hatua ya kuomba Mungu, kuenda kanisani, na kama umeokoka uamini hiyo mambo yote ya kale imeisha. So wewe mzazi, mtoto wako mpatie jina lenye sio nzito zaidi, sio liko na maana, hata yeye anaelewa. Akiulizwa jina lako linamaanisha nini, analijua kwa urahisi sana, na Mungu ataendelea tu kutubariki. Na umesema tunaweza omba. Tutaomba na Mungu atawabariki. Wacheni tuombe. Jehova Mungu mfalme, tunakuheshimu ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni asante kwa QTV, ninakubariki kwayo Bwana, ni kwa sababu imekuwa kwa kibao mbele kueneza Injili na kubariki nchi ya Kenya. Ni asante kwa mtazamaji wetu mwenye labda anahisi ako down, anahisi ako chini, mambo yake hayajaenda venye angetaka. Mungu, ninakuomba ukainue roho yake, ukambariki. Na kwa yote Bwana anahisi jina lake limemgamadamiza, limemfinyilia, Bwana ukamuinue na ukaoshe lile jina lake, akawe mbarikiwa, akawe wa kuinuliwa, akawe na kibali katika jina la damu Yesu Kristo. Na kwa wale wanagojea watoto, Bwana ukawape hekima ya kuita watoto wale majina yenye iko na baraka. Venye ulisaidia Mariamu akamuita Yesu mtoto wake jina linalofaa. Venye ulimsaidia Elizabeth na Yohana wakamuita Yohana jina limetokana na kwako. Venye ulimbadilisha Abrahamu ukamuita Abrahamu. Bwana ukasaidia yeyote mwenye amegandamizwa na utamaduni, mwenye amegandamizwa na lile nguvu za jina, ukaondoa hiyo nguvu akawe mbarikiwa. Katika jina na damu ya Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen.
Thank you so much.
Asante sana.
Na Mungu akubariki.
Nimeshukuru pia.
Asante sana.
Thank